Karibu katika episode ya 9 recap yetu. Kumbuka kwamba tulipokuwa tumekomea katika episode ya 8 ni mara baada ya kumshuhudia bwana mdogo akikiri wazi kwamba walipewa masharti magumu sana ili wawe maarufu. Kwanza walikuwa wanakunywa damu za watu, lakini pia walikuwa wanakula nyama, na ili waendelee kung'aa katika tasnia yao ya uimbaji walitakiwa kufanya hivyo kila siku. Na Mwamba Yang Mu kwa huruma sana akamwahidi bwana mdogo kwamba atamsaidia. Baada ya hapo Mwamba Yang Mu akarudi tena katika raundi ya pili ya kuendelea kushuti tangazo lake na lilienda vizuri kabisa. Na hili tangazo lilipokuwa limeweza kushutiwa, Mwamba Yang Mu alipata deals nyingi sana, kwani tangazo lake lilitapakaa kila sehemu, mastendi huko katika mitandao ya kijamii, na watoto wa kike walimuelewa sana Mwamba. Lakini hii furaha na umaarufu wao haukudumu sana, kwani zile pipi ambazo zilikuwa zinatangazwa katika ile tangazo la Mwamba Yang Mu zilikuwa na matatizo mengi, kwani kila aliyekuwa nakula ni kama alikuwa anapitia matatizo fulani ya fahamu. Na kumbe mtu aliyekuwa nyuma ya pazia, lile tangazo lilikuwa limeandaliwa na Mwamba makamu wa rais Joe, na ndiye alikuwa amezuga kana kwamba amekuja kwa jina la kampuni nyingine, kumbe alikuwa na mpango wa kumharibia Mwamba Yang Mu. Tena Meyoshini akajitokeza mbele za watu akasema kwamba Yang Mu ndo alimshawishi waweze kuandaa lile tangazo na kuanza kuziuza hizo pipi, watumie umaarufu wake ili kuweza kuwaharibu watu. Akaanza kuomba radhi kwa raia. Alichokifanya Yang Mu ni kuanza kutembelea mahospitali yote ambapo kuna wagonjwa ambao wamepata madhara, na kila akiwatazama macho yao aligundua kwamba hawa walikuwa wamerogwa, kuna uchawi umetumika. Sasa kwa kuwa Mwamba Yang Mu ana mkataba na yule malaika wa kuzimu, akawa anamwambia kwamba inaonekana mtu aliyetumika hapo kufanya huo uchawi ni mkuu wa mashetani. Na Mwamba Yang Mu akajitahidi sana kupiga maombi, lakini kila akiomba anashangaa mambo hayatiki, yani wale watu hawaponi kabisa. Kumbe bana ni yale matukio ya yeye kunywa pombe, kumsaliti Mungu, lakini mbaya kushirikiana na ulimwengu wa kuzimu. Na Mwamba akajikuta hana namna yeyote ile zaidi ya kwenda kumtafuta Mwamba Jouni ili kwenda kumwomba awasaidie wale wagonjwa wasiteseke namna ile. Lakini Jouni akasema nilijua tu utakuja kwa sababu sasa hivi huna nguvu tena wewe. Joe akasema ndio naweza nikawaponya wale watu, lakini nataka wewe uondoke katika ulimwengu huu haraka sana, yani ujiue kibidi. Huwezi kuamini, Mwamba alikuwa hopeless kiasi cha kujifungia tu ndani. Wakati huo bidada Kim alikuja kumtembelea kwa sababu jamaa amejifungia hajataka kutoka siku kama mbili hivi. Na bidada Kim alihapa kumsaidia Mwamba Yang Mu, akasema kwamba hana sababu ya kuendelea kujifungia ndani, hata kama ana mawazo ya kutaka kujiua basi asiwaze kabisa, kwa sababu bidada Kim atahakikisha kwamba anakwenda kumsafisha jamaa. Lakini Mwamba akashtuka kwamba bidada Kim kama ataendelea kujihusisha na hii issue huenda itakuja kumkuta jambo baya sana, kwa sababu yule shetani akijua tena wana mahusiano hao wawili atakwenda kumsambaratisha mazima bidada. Ikabidi Mwamba Yang Mu ajifanye mkali na kuanza kumfokea bidada. Kwa nini unapenda kujiingiza katika mambo yangu? Naomba achana na mimi kabisa. Sitaki kabisa kujiingiza katika skendo mbaya na wewe, ondoka hapa. Unajua mpaka yule malaika mtoa roho alipoweza kuona tukio kama hili akamtazama bidada kwamba bidada ataona aibu, lakini bidada akasema mimi sijali chochote kile, ndamsaidia tu. Hasa huku mtaalamu Joe ambaye ni shetani kamili alikuwa anazidi bado kuendelea kufanya kazi yake na kuwapanda watu mbalimbali ambao wakaanza kurusha shutuma mbalimbali kwa yule Mwamba Jang Ho. Na sasa alimwandaa mzee mmoja aandae jambo moja baya sana, kwamba Mwamba Yang Ho alikuwa na mtindo wa kutongoza watoto wa kike katika kikundi chake na wengine alikuwa anawalazimisha kulala nao. Watu wengine ambao walikuwa wamefanya makosa, mfano kama labda kuwasukuma wenzao mpaka wakaanguka katika magorofa, wakasema kwamba Mwamba Yang Mu ndiye aliyekuwa anawaambia wafanye matukio hayo. Yaani ukisikia Yang Mu awamu hii alichafuliwa, sijui hata kwa kuponea patakuwa wapi, kwani tuhuma zilikuwa nyingi mpaka mtu kukimbia inakuwa ngumu kabisa. Sasa huku mheshimiwa rais wa kampuni amechoka, kila anapolala na kuamka mafanikio yakianza tu kuja, Mwamba Yang Mu lazima aharibu jambo. Akawa anawaza, yani alimpendaga sana Mwamba Yang Mu, lakini awamu hii hakuwa na namna yoyote zaidi ya kumtimua Mwamba katika ile kundi. Akaona kwamba huyu sasa ni hasara tu. Lakini bidada Hakimu alipopata taarifa kwamba Mwamba Yang Mu ametimuliwa katika hii lebo, akamfuata rais akasema kwamba naomba mumpe jamaa nafasi ya mwisho. Na bidada akasema nahisi kuna mtu yuko nyuma ya pazia katika lengo la kumchafua Mwamba Yang Mu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunapambana na hili jambo kuhakikisha ukweli unakwenda kudhihirika, tusifanye maamuzi haraka ya kumtimua mtu. Sasa mjamaa akaona kwamba masuala ya kuingilia ingilia ishu za kibinadamu hizi yanampotezea muda. Kwanza akaanza kushinda katika malibrary kutafuta kitabu namna ya kuweza kuwateketeza mashetani, kwa sababu ameambiwa ateketeze mashetani watano. Akifanikiwa kuwateketeza hao, basi moja kwa moja atarudishiwa umbile lake la kimalaika. Kwa hiyo jamaa anataka kurudi kuwa malaika. Ishu za kibinadamu ni nyingi, kila siku visa tu. Lakini si tuliwaambia bana, dunia hii ngumu hii, mpaka malaika mwenyewe ameona hapana, noma kabisa, rudi tu kwenye umalaika ambako visa vyake ni vya yeye na shetani, kila siku mapambano. Na jamaa alikuja kugundua kwamba katika kitabu kuna silaha moja inaitwa dynamite. Hii silaha ina uwezo wa kuua mashetani maelfu na maelfu. Kwa silaha hii hata yule mfalme wa mashetani atashindwa. Na jamaa akawa anawaza, nitaweza kweli kumshambulia yule mkuu wa mashetani kwa sababu amewahi kuniambia kwamba sina nguvu, na sababu ya kusema sina nguvu alisema ni kwa sababu Nimeanza kupata hisia kwa bidada Kim. Lakini mimi mbona sina hisia na binadamu yeyote yule? Mimi nashangaa ananiambia kwamba nina hisia na bidada Kim. Na mkuu wa mashetani aliongea wazi kabisa, ulielekeza akili yako yote kwa bidada Kim ukasahau kabisa kumtumikia Mungu, ndio maana hauna nguvu za kiroho hata kidogo, mapenzi yamekupomza. Hasa yule malaika wa kuzimu ambaye amekula sambamba kabisa na mwamba Yang Mo akawa anamwambia, kama unataka kujiondoa katika hicho kifungo cha bidada Kim, unatakiwa kuweza kumuua na ile silaha ambayo nilikukabidhi mwanzoni, kisu cha mbao. Na huyu malaika wa kuzimu akasema, hata hivyo ukimuua bidada atakuja kuzaliwa tena, atakapokuja kuzaliwa atakuja kukutana na Yang Mu wa kweli kama kawaida. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni hatima yake, wala usihofu, kamuue. Na mwamba aliposikia kwamba bidada anatakiwa kuuliwa, kwanza alimtazama huyu malaika vizuri, akasema, na kuonya usije ukasubutu yule mwanamke kumtoa roho yake hata mara moja, ndakufanya kitu mbaya wewe. Basi mshikaji hakuwa na mambo mengi, lakini wakati anaondoka akasimama mlangoni akasema, ukumbuke masharti ambayo tulikupatia, ulete mashetani watano na umuue yule mkuu wa mashetani. Baada ya hapo tutakurudishia uwezo wako wewe kuwa malaika. Sasa mwamba kesho yake anatoka tu nje ya domi lake, anashangaa kuna watu kibao wamebeba wagonjwa wamemletea hapa kwamba tunaomba tutibie watoto wetu bana, haiwezekani ukatufanyia mambo ya ajabu namna hiyo. Na wengine wakaanza kumwambia tumia uwezo wako ule wa kichungaji uliokuwaga nao kipindi kile, watibie ndugu zetu. Lakini mwamba akitazama uwezo wake wa kichungaji sasa hivi hana. Na huu ubaya wote umesambazwa na mwamba Meyoshini ambaye anasema kwamba tiba ya magonjwa yote yanayowasumbua ndugu zao ipo kwa mwamba Yang Mu, ndiye anayeweza kuwatibia. Hasa wakati mwamba amebanwa ipasavyo, haelewi hata akimbilie wapi. Ghafla tu bidada Kimu akaja akamtoa katika lile eneo. Hili tukio liliweza kushuhudiwa na yule makamu wa rais mwamba Joe, na hapa aliapa kumfanyia kitu mbaya bidada Kim. Lakini mwamba licha ya msaada aliyokuwa amepatiwa na bidada wa kuweza kutolewa pale, bado akaendelea kumtajia bidada maneno mabaya na kumtoa nje pale. Akasema acha shobo bana, ondoka, kaa mbali na mimi. Yani anatoa bidada ili bidada aweze kuondoka asiwe jirani na yeye. Na kila zinapofika nyakati za usiku, bidada Kim anakaa ndani, anawaza we, anafikiria atafanyeje fanyeje kuweza kumsaidia mwamba Yang Mo. Lakini siku ya kesho yake akawa amemfuata. Na bidada alikuwa anamwambia jamaa kwamba nitapambana kwa ajili yako mpaka ushinde, lakini mwamba akasema kaa mbali na mimi kabisa. Lakini bidada akasema nayafanya haya kwa sababu nakupenda na sioni hatari kabisa katika kupoteza chochote nilichonacho kwa sababu yako. Da, mwamba aliyasikia maneno ambayo yalipenya mpaka ndani ya moyo wake, na kadri anavyozidi kuingia katika mahusiano na huyu bidada ndipo anapopoteza nguvu zake. Lakini wakati huo huo raia tayari walishafika katika hilo eneo, akasema jamani, Yang Mu huyu huku ambaye ana tiba ya watoto wetu. Na watu wakapiga magoti wakiwa wanaomba, tafadhali tunaomba tutibie bana magonjwa yetu, mbona unatutesa hivi ndugu yetu? Lakini mwamba Yang Hu aliweza kushtuka kwamba Joon amejiingiza katikati ya hawa watu na ndiye ambaye anayeongoza sana haya matukio. Basi moja kwa moja akamnyoshea kile kisu ambacho kina nguvu za kumuua shetani, na mara ghafla tu mwamba Joon akajitokeza, na haraka sana Joon akajionyesha katika taswira yake, kisha akatoa amri kwa wale watu wote na wakaanza kumshambulia mwamba Yang Mu kama kawaida. Na lakini kadri walivyokuwa wanazidi kushambuliwa, Yang Mu akaamua kutumia uwezo wake wote wa mwili, na ghafla akaweza kumlinda bidada kutokea kwa wale watu wabaya, na wale watu wote macho yao yakabadilika rangi kutoka wekundu kuwa kawaida. Hasa mwamba kwa kuwa alichoka sana, akiwa amepelekwa katika chumba cha kupumzika, yule malaika kutokea kuzimu akasema, wala hizo nguvu hazijaja kwa sababu Mungu amekusaidia, bali hizi nguvu zimekuja kwa sababu watu wengi wanaamini juu yako. Yaani kumbe inawezekana watu wakawa wanakuamini sana kiasi ambacho wanakuja kwako na wanapokea uponyaji ama uzima. Kumbe ni kwa sababu tu ya namna ambavyo wanakuamini, ila kiuhalisia akamwambia kwamba jamaa ameshapoteza muunganiko wake na Mungu. Na huyu malaika wa kuzimu akasema, nina uhakika wa asilimia zote kwamba bidada Kim hatoweza kufa kwa sababu wewe utaweza kumlinda. Sasa bidada Kim ndo akashtuka kwamba tena nitatakiwa kufa mimi, ina maana kulikuwa kuna mpango wa kuuliwa. Bidada akataka kuondoka kwa hasira, lakini mwamba akamzuia, akamshika mkono, akamwambia hapana, hatukuwa na mpango wa kukuua, bali mimi nilikuwa na mpango wa kukulinda. Na jamaa akazungumza wazi kwamba sababu ya mimi kupoteza nguvu zangu za kushindana na mashetani ni kwa sababu eti nilikuwa nimeingia katika mapenzi na wewe. Inasemekana kwamba moyo wangu mimi umekupenda wewe, na mimi sielewi nini maana ya kupenda ujue. Na niliambiwa kwamba ili nguvu zangu ziweze kurudi, niliambiwa nikuue wewe, lakini mimi nilikataa kabisa yani. Lakini ni kama vile bidada alikuwa haamini kabisa. Sasa mwamba ili kumwaminisha bidada akamvuta kidogo, kisha akampiga bonge la kisi. Kwa mara ya kwanza bidada akawa amekisiwa na jamaa. Mishale ya usiku mwamba Yang Mu akatimba katika maeneo ya mahospitali na akawatibia watu wote ambao walikuwa wanaumwa magonjwa kutokana na zile bidhaa ambazo zilikuwa zimezinduliwa. Na kila mtu aliyeweza kutibiwa alieleza kwa vyombo vya habari kwamba mtu aliyeweza kumtibia ni mwamba Yang Mu. Habari zikatapakaa tena kwamba Yang Mu ametumia uwezo mkubwa kuweza kuwatibia wagonjwa wote. Kweli Mheshimiwa Joe alipopata hizo habari akamfuata yule mwanamama, kisha huyu mwanamama akasema Yang Mu anajua nafasi yake, sio wewe mpumbavu. Akaanza kumshambulia hata huyu shetani. Huyu shetani akakimbia.
Hasa watu walivyokuwa wamepata habari ya kwamba wameshindwa kutii oda ya yule mwamba Joe kuweza kumshambulia mwamba Yang Mu baada alipokuwa amewaamuru watapitia matatizo makubwa sana, wakawa wanaogopa kwamba wanaweza kauliwa. Lakini bidada Kimu akasema swala la kifo ni mtu mmoja tu anayeamua, ni malaika mtoa roho. Kama asiporuhusu hata ujilambe risasi ya kichwa utapona tu. Kwa hiyo msiwe na hofu kabisa, huyo mkuu wa mashetani hatawafanyia kitu chochote kibaya, kwa sababu malaika mtoa roho tunaye na tunatamba naye. Basi watu wakaanza kujitokeza mbele ya umati na kueleza namna ambavyo mpango ulikuwa umepangwa mpaka mwamba Yang Mu kuingizwa katika matatizo. Basi afande wakawakamata hawa wakina Meyoshini wakawatia ndani kwa kitendo cha kueneza uongo, na hiyo ndio ikawa namna ambayo mwamba Yang Mu alikuwa anasafishwa kutokea katika jamii juu ya uovu ambao alikuwa ametangaziwa kwa muda mrefu. Lakini aliyekuwa anatafutwa ni mwamba mmoja tu, Joe, ambaye ndio yule makamu wa rais. Huyo ndo anatafutwa sasa, kwa sababu ni shetani wakawa wanashindwa kumpata kwa sababu haieleweki anaishi wapi. Sasa mwamba Yang Mu akawa anamkumbuka yule dogo aliyekuwa anaomba msaada kwamba wana kundi la sanaa ambalo wanakulaga nyama za watu na kunywa damu za watu, anahitaji msaada. Ndo akakumbuka kwamba kuna bwana mdogo aliniombaga msaada. Itakuwaje katika episode ya pili kwa mwisho? Itakwenda kutupa kitu gani? Bwana, tukutane katika episode ijayo, itakwenda kutupa majibu. Mimi naitwa DJ Pona, hii ni PVP Media Max. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, gusa alama ya subscribe.